Anakuja.
Mguu wangu.
Oya, nakuomba tufanye kilichotuleta huku. Tusianze kulaumiana mapema yote haya.
Sawa, sawa.
Jana tulomuua. Sasa tunafanyaje? Maana mule ndani kishakuwa ni kera. Naona unga wangu haukai kwa amani.
Tupeleke msituni kule tuongeze ulinzi kwenye ile ardhi. Usiku tayari ushaingia. Lakini mjue kama hapa tupo msituni, tena ni msitu hatari, msitu wa Kacha.
Ramani. Ramani vipi? Haimo.
Hawia.
Nani?
Hawia. Kijana, nakupa tuzo.
Wewe mjumbe, mjumbe. Ndio hapo hapo ulipo. Tumeona kila kitu.
Na utahakikisha mjumbe, ili jambo lazima tulifikishe kijijini.
Hapana! Hapana!
Shikamoo mjumbe.
Tulieni, msiniogope.
Dogo, leo nakukuta huku kutokea maskani. Mambo vipi?
Mambo shwari mwanangu.
Poa kwanza.
Naona kama kawaida yako tayari punguza, lakini tena kushakuwa mtu mzima.
Unajua tena
Yaani kama kawaida yako we maji
kidogo tu, kidogo kidogo tu.
We watoto wa kuchizama.
Sasa watokea wapi huku?
Ah, huku wajua natoka kwenye pilika pilika zangu, sio wajua tena vijana ile tuchangamke kidogo, sio tu hata kitu kama wewe bwana.
Sasa juzi maskani ulinibishia.
Kwanza.
Dogo nilikwambia kagongwa na nyoka kichawi. Si kweli? Sasa leo nataka nikakuoneshe.
Ngoja Huko mele viwe mimi saizi sikuelewa.
nikakuoneshe. Hakuna, Wewe,
Jua kali ni saizi ndio viwe.
Twende nikakuoneshe.
Mimi usile nito hapa na naacha pirika zangu mele viwe.
Wewe ulinibishia maskani?
Levi wewe.
Twende huku.
Twende.
Twende. Twende, twende, twende haraka haraka. Nikakuoneshe leo.
Samehe mzee. Msiniogope. Naomba mtulie. Naomba muwe huru.
Kwanza mzee, samahani. Kwende kaa tumekuingilia katika majukumu yako.
Samehe mzee.
Hapana, safari yenu naitambua mapema. Najua kitu gani kimewaleta katika msitu huu, na mimi ndiyo hazina mliokuja kunitafuta. Sasa nataka niwakabidhi hazina ili muweze kukifungua kijiji chenu, mujivunie matunda mazuri. Hawia. Hii ndio hazina niliyowaambia, na huu ndio ufunguo wa kijiji chenu.
Wende viwea sana wewe una tabu.
Twende,
Huku hakuna kitu huku, usinihangaishe huku hakuna kitu.
Wewe nakwambia siku zote.
Wewe wanileta mwituni huku saizi jua kali lote huku hakuna kitu. Ule viwe huku hakuna kitu.
Utakwenda ona wenyewe.
Nkaone nini? Nkaone nini? Twende wapi? Ha, twende wapi? Waona wafanya vitu vyako, wafanya vitu vyako. Wewe maji tu.
Ngoja. Tulia, wewe tulia.
Haya, hena tulia haya. Haya na uganga tena.
Ngoja, wewe si unataka uone? Unajua kofia.
Ngoja. Haya. Mbona sio ni kitu mia?
Tizama.
Nini mimi sio ni kitu wapi? Wapi? Nitizame wapi?
Yule pale. Wewe tizama mbuzi wewe wa kike, tizama kule na yule.
Yule si kashakufa yule.
Hajafa yule
pale. Yule anaondoka nyumbani watu walia kule msibani.
Wewe.
Hii Hili ndo zindiko lilotesa kijiji chenu. Pokea.
Pokea. Shemeji. Pokea.
Ondoka nayo. Pokea kijana, usiogope.
Kweli huyu ni mzee wa msitu. Tuondoke.
Yo, yo, yo. Nimelala nikaota mwaka mpya umefika. Kweli niliposhituka mwaka mpya umefika. Watu wote wamejipata. Mr.
Aha!
Kuku.
Jizo boy. Vipi mwanangu?
Oya vipi mzee baba? Kama kao?
Shwari baba.
Sio hakika.
Mambo yasemaje?
Mwanangu alhamdulillah.
Vipi freshi?
Fresh amani. Karibu kae.
Naona vipi, naona maskani mwanangu peke yako sasa nakuona ile.
Baba wewe, nakwambia nimekuja hapa nachukua chukua rihaso dakika za mwisho kwa sababu kesho Masudi kama nilivyokupangilia ndo na ile safari ile ya kuelekea kwenye msitu wa Kacha.
Ndio. Mwanangu hapo penye msitu hapo.
Vipi nitakujumuika na mimi au?
Hapo msitu ndo kipengele baba.
Kwenye msitu wa Kacha kuna nini bagato tena na wewe?
Jizo noma, noma Jizo noma.
Nini changamoto?
Waikumbuka ile siku tuliokuwa tumetulia maskani pale, akaja yule mlevi yule alikuwa hatumuelewi yule siku.
Yule mlevi yule zikaja na zile stories sijui dogo kang'atwa na nyoka sijui nini.
Yule pale.
Kani. Ndio nakumbuka.
Si alikuja yule mlevi akatuambia sijui na ule dogo akawaturushia pale.
Alafu mwanangu yule mshikaji siku ile mwanangu alinirushia mwanangu na yule dogo babu.
Mwanangu Jizo boy asikurushie. Asikurushie. Bwana yule alinikuta maeneo hapo, narudi katika pirika pirika zangu mwanangu huku na kule, siwajua tena vijana ile.
Ndio.
Akanambia oya dogo, hiyo siku ile tulikwambia maneno maskani pale ukanibishia. Sasa leo nataka nikupeleke kwenye msitu wa Kacha hapo ehe.
Akupeleke katika msitu wa Kacha. Kipi cha mno?
Sasa ndo cha kushangaza, mimi nikamwambia unipeleke vipi jua kali lote hili mchana kweupe? Sina jinsi, nikakubali, nikabidi nimkubalie yule jamaa, nikatoka naye.
Ndio.
Tulipotoka naye nikwambia Jizo, kwanza yule jamaa si mlevi Azuga.
Ndio. Yule mshikaji sio mlevi.
Yule jamaa Azuga tu, nakwambia Azuga tu.
Ah, mwanangu hapo niache. Yule jamaa alikuja pale cha pombe ananiambia sio mlevi.
Iko hivi sasa, iko hivi.
Ehe.
Tulipofika kule msituni akachuma sijui vijani jani vyake, mimi sielewi pale, akapiga navyo vya uso.
Ndio.
Live kisi yule pale.
Kise huyu ambaye tumeenda juzi kwenye msiba wake.
Kise yule pale, mtoto wa Nzeche upepo yule juzi tunamzika pale.
Mwanangu huyu kise ambaye nimeenda kuzua varangati juzi katika msiba wake.
Live Jizo boy, live Kise yule pale, Kise nakwambia Jizo.
Masudi, Masudi mwanangu.
Nakwambia Jizo hii kitu really.
Halo, mjue kama naamini kama siamini. Tukio la maajabu kabisa. Uamini. Haiwezekani tumehangaika vote vile hapo mtu anatokea tu kireshi eti hazina hii hapa.
Mwenyewe nimeshangaa hazina hii hapa.
Mtego shemeji.
Chukua, lakini wewe mwenyewe umeogopa kuchukua hazina. Ulikuwa unanitegea nichukue mie.
Ndio. Kirahisi namna ile. Mimi kweli leo naamini baada ya dhiki mwisho huja faraja.
Kweli.
Hebu ngoja kwanza hii muhimu.
Ni cha muhimu sana hicho. Nikipoteza hicho. Mimi mwenyewe nimeshangaa.
Shemeji yule mtu kweli?
Mtu anakaa msituni.
Kwanza ni
Anasema mtu
Huyu amemuona kwenye ndoto zaidi ya mara mbili anaposema.
Hebu nipe na mimi kamati ya hazina.
Hili wenyewe.
Hii ndio hazina iliyofungwa katika kijiji.
Swa.
Tumeipata.
Yaani watu wote wanazorora kwa sababu ya hii. Hii lazima tuifikishe kwa mganga Kabu.
Kwa tutatajirika vizuri sana.
Tuanze tuni.
Sasa shemeji, mimi nitajisaidia hapo kidogo.
Ha?
Nitajisaidia hapo, nitangulia hapo kidogo.
Chelewe. Poa, nitakusubiri mbele.
Sawa.
Matani yako hatupendi.
Sawa.
Shemeji, msaada!
Shemeji yako tayari kashaanza utani.
Msaada!
Kashaanza mambo yake.
Msaada! Shemeji, tutu!
Yaani hafikiri kabisa kama huko tuko msituni.
Nyoka jamani, msaada! Msaada!
Yaani bora tungekuja tu wawili tu kuliko hata kuja na yule.
Shemeji, tutu! Nakufa mimi!
Ala wewe kelele huko wewe.
Msaada! Msaada, msaada! Msaada!
Mbwa kweli yule.
Msaada shemeji!
Yuko kuto na jambo kweli huko.
Msaada tutu jamani, nyoka nakufa mimi!
Twende tukamwangalie.
Msaada! Msaada! Nakupa hii habari mwanangu.
Hizi mpya nyingine hizi.
Noma noma ule msitu mwanangu, noma.
Bagato hizi mpya nyingine hizi.
Noma jizo ule msitu.
Unajua vipi?
Ndio.
Kwa sababu mimi sasa hivi nimeshakamilisha mipango yangu yote. Nimeshampigia simu director Zaguu hivi ninavyokuambia sasa hivi nimemtoa South Africa na kuja zake ndani ya Pemba.
Ndio. Eh bwana.
Unaona, kwa ajili ya kushuti ile ngoma. Na mimi siku yangu hususan ambayo nimepangilia ni kesho.
Eh bwana.
So poa mwanangu. Sema nini unajua mwanangu?
So poa kwa ndio.
Director Zaguu tuachane naye, sio kesi kutokana na kwamba ndo tayari yupo njiani anakuja, mwache afike.
Ndio. Ndio.
Lakini cha msingi mimi nataka niongee na Ramson Super Killer. Unamjua yule dogo?
Hapo kwenye Ramson kwa sababu yule dogo namuelewa yule.
Kwa sababu yule dogo mwanangu amekuwa baruti kinoma kipindi hiki hapa mwanangu.
Namuelewa yule. Sasa weka naye umueleweshe vizuri yule.
Sasa sikiliza Masudi, kama msitu wa Kacha tayari ndio umeshaingia vimbwanga na vitisho vya namna hiyo hapo.
Ndio.
Sasa mimi unanipendekeza vipi? Labda pengine kuna msitu gani ambao unafanana msitu wa Kacha niende kutoa ngoma yangu?
Wewe si msanii jizo wangu mwanangu? Hii haifeli mwanangu.
Nakubali.
Wewe acha director atue Tanzania, akishatua Tanzania tutajua nini mwanangu tufanya.
Ndio.
Hatukosi la kumpanga.
Au sio? Appreciate sana mwanangu.
Fresh mwanangu.
Chuma haipingwi mwanangu.
Basi fresh mwanangu. Poa poa poa.
Dua da.
Poa.
Sema hii mwanangu imekuwa bonge ya losi da.
Dada.
Kinga aliotupa mganga, naomba kinga.
Dada.
Daka hiyo. Tayari njoo kashano, njoo haraka kabla hajarudi.
Shemeji, nyoka. Nyoka.
Nyanyuka tuondoke. Nyanyukeni tuondoke hapa, sipo kukaa hapa.
Kiatu vangu shemeji.
Tatizo lako wewe shemeji, una matani mengi.
Na matani vipi cha nyoka ile pale?
Ah. Juzi tulifanyia matani hivyo hivyo. Kuona leo sisi tukajua unatutania tu.
Sasa ile kazi nimeipatia ufumbuzi wake. Katika pita pita zangu nilikutana na mlevi. Wamkumbuka yule mlevi aliyekuja fanya fujo pale msibani?
Yule mlevi ambaye kaja msibani.
Pale msibani pale. Yule nilimkuta na yeye katika pirika pirika zake, akanichukua tukaenda zetu kwenye msitu wa Kacha. Tulipofika kwenye msitu wa Kacha, nilichokiona sikuamini.
Umeona nini?
Bwana, nilichokiona msituni bwana, yule ndugu yako hakufa kweli.
Unasema?
Yule mlevi bwana, kumbe alikuwa sahihi.
Yaani unataka kuniambia kwa mdogo wangu umethibitisha kwamba yuko hai?
Yaani live kwa macho yangu haya mawili, ndugu yako namuona kise. Yuko hai bwana. Sio huku tuhangaika wazee wa kunini wazika, kumbe bwana geresha bwege tu bwana. Ndugu yako yuko hai, namuona kwa macho mawili. Na nasema nikitoka msituni nikifika, hizi habari nitafanya vyovyote alafu.
Sasa unanisaidiaje kwa mfano? Kwa sababu ndio swala lishakuwa hivi.
Hapa sasa ndio cha kukusaidia hapa.
Ndio.
Ili jambo ni zito. Hapa cha kukusaidia, bora mfikishie babako.
Nifikishie mzee Chaupepo.
Ukishamfikishia mzee Chaupepo hizi habari, atajua yeye afanye nini. Yeye mtu mzima hakosi la kufanya.
Sawa. Basi bwana, asante sana kwa kunisaidia.
Kwa hiyo haya Haya.
Oh, nikihitajika muda mwingine nitakutafuta.
Nipo mie, nipo mie.
Haya. Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo haya.
Haya, hamna.
Kwa shemeji. Hivi utajiri tunaenda kufanya nini?
Unajua shemeji, nikwambie kitu kimoja ambacho wewe hukielewi.
Ndio.
Mimi sikuja msituni kutafuta hii hazina yaani kwa sababu tu nataka utajiri. Hapana. Bali nimetafuta hiki kitu kwa ajili ya kunufaika wanakijiji wote. Yaani kijiji chetu kifanikiwe. Sio watu wanaendelea kukaa kaa vile wanadhalilika.
Na huyu mwenzio?
Sijui malengo yake ni yapi?
Malengo yangu ni hayo na mimi niweze kutajirika.
Hamjikazi basi, mimi nimechoka bwana.
Pata chechele we njoo naye, njoo hapa tumuonje nyama ye.
Kupata chechele we njoo naye, aje hapa tumuone mambo ye.
We, imba vizuri, la sivyo utahama. Kimpata chechele we njoo naye, njoo hapa tumuonje nyama ye.
Kimpata chechele we njoo naye, aje hapa tumuonje nyama ye.
Kimpata chechele we njoo naye, njoo hapa tumuonje nyama ye.
Kimpata chechele we njoo naye, aje hapa tumuonje nyama ye.
Sawa, inatosha. Nawaona vijana wanakuja na hazina washaipata.
Ana ujasiri wa hali ya juu, na akija hapa nitawapa pongezi.